This is BMTV online channel.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza nashukuru kupata fursa hii kuweza kuzungumza. Sikutegemea kuweza kuzungumza mapema kiasi hiki. Kama mnavyojua, CUF Chama cha Wananchi kimepata msiba mkubwa wa kufiwa na katibu mkuu wetu Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa. Marehemu alifariki majira ya saa 5 usiku siku ya Jumatatu tarehe 30 Machi 2020 katika hospitali ya Aga Khan na kuzikwa makaburi ya Kisutu siku ya Jumanne tarehe 31 Machi 2020. Tunawashukuru wote waliobahatika kushiriki mazishi ya katibu mkuu wetu na waliotuma salamu za pole. Tumepokea salamu za pole toka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli zilizowasilishwa na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali aliyeshiriki kwenye mazishi ya marehemu. Pia tunawashukuru Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, viongozi wa vyama vya siasa, jukwaa la wahariri Editors Forum, viongozi wa dini, wanachama na wananchi kwa ujumla waliotupa pole na kutufariji katika wakati huu mgumu. Chama cha CUF kitamwenzi marehemu Khalifa kwa mchango wake mkubwa wa ujenzi wa chama chetu toka kinapoasisiwa mwaka 1992. Amekitumikia chama kama mbunge wa jimbo la Gando kwa miaka 20 toka 1995 mpaka 2015. Amekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, katibu wa Kamati ya Ulinzi na Usalama na hatimaye katibu mkuu wa chama. Tumuenzi kwa kuendeleza mambo mema aliyoyasimamia, ikiwa ni pamoja na kuimarisha umoja wetu ndani ya chama na nchi kwa ujumla, upendo na kuheshimiana na kueneza itikadi ya chama chetu ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ampokee vizuri marehemu na amlaze mahala pema peponi. Tunawapa pole familia ya marehemu Maalim Khalifa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu waandishi wa habari, nimelazimika kufanya mazungumzo na waandishi wa habari kwa sababu ya umuhimu wa swala la kikao cha bajeti wakati huu tunakabiliwa na hatari ya maradhi ya virusi vya korona. Sikutaka kuanza kuzungumza mapema, lakini hili limekuwa ni jambo muhimu na nilizungumza kwa maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Silizungumzi kisiasa, nalizungumza kwa maslahi ya taifa. Katika bunge la bajeti, Waziri Mkuu aliwasilisha taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka 2019-20 na mwelekeo wa kazi za serikali za mwaka 2020-2021. Pia aliomba bunge likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizopo chini yake pamoja na mfuko wa bunge kwa mwaka 2020-2021. Hotuba ya Waziri Mkuu ilianza kujadili ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 kwa kuzingatia umuhimu na athari ya maradhi haya. Waziri Mkuu alieleza kuwa tarehe 11 na nanukuu, tarehe 11 Machi 2020 Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza mlipuko wa homa kali ya mapafu ijulikanayo kwa COVID-19 inayosababishwa na virusi vya korona kuwa ni janga la kimataifa. Aidha, tarehe 16 Machi 2020 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitangaza kuwepo kwa mgonjwa wa kwanza nchini. Waziri Mkuu kaeleza hatua zilizochukuliwa na serikali ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi, Upimaji na ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini ili kubaini wasafiri wanaoonesha dalili za ugonjwa au wenye viashiria hatari. Hata hivyo, mashirika mengi yamesitisha ndege zao kwa kukosa abiria. Abiria waingiao wote hupelekwa nyumba ya kujitenga kwa gharama zao. Tumetenga na hosteli ili kuwapunguzia gharama. Kadhalika, katika kukabiliana na virusi vya korona, serikali ilitoa maelekezo yafuatayo. Moja, kusitisha mbio za Mwenge wa Uhuru na kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya jukumu hilo zitumike kusaidia hatua za kukabiliana na janga la virusi vya korona. Mbili, kusitisha michezo yote inayokusanya makundi na watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Ligi daraja la kwanza, Ligi daraja la pili na aina nyingine za michezo. Tatu, kusitisha shughuli zote za elimu kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari, vyuo vya kati hadi vyuo vikuu. Nne, kusitisha semina, warsha, makongamano na mikutano yote ya ndani na ya hadhara yenye kuhusisha mjumuiko wa watu wengi. Kuwatenga abiria waingiao nchini kwenye maeneo maalum kwa siku 14 ili kufuatilia hali zao mpaka tutakapojiridhisha kuwa hana ugonjwa. Sita, kuwasisitizia Watanzania kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ikiwemo kunawa maji kwa sabuni, kukinga unapokohoa na kupiga chafya, kutopeana mikono bila sababu, kukaa na kusimama kwa umbali na jirani yako na kadhalika. Na saba, kuwaasa Watanzania wenye safari zisizo za lazima kwenye nchi zenye maambukizi ya virusi vya korona kusitisha safari hizo na hatua zingine zitafuata. Aidha, Waziri Mkuu ameeleza kuwa serikali imeunda kamati ya kitaifa tatu zinazosimamia ugonjwa huo. Niendelee kusisitiza kuwa sote tuzingatie maelekezo yaliyotolewa na serikali toka tulipoanza kampeni ya kupambana na ugonjwa huo. Aidha, niwatake Watanzania kuzingatia masharti ya afya kwa kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu. Mgonjwa akithibitika atapelekwa eneo maalum bila kujali cheo chake, atalala palipoandaliwa. Watanzania wenzangu, tuendelee kupuuza taarifa za uzushi zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii. Mwisho wa kunukuu. Katika swala la bajeti, hotuba ya Waziri Mkuu ndio hotuba ya kwanza, na wabunge wanapata fursa ya kuweza kuijadili hotuba hiyo, na kama alivyoeleza Waziri Mkuu, yeye ndio anaipitia utendaji wote uliofanywa na serikali na pia kuweka mwelekeo wa nini kinachokusudiwa kufanywa baada katika mwaka unaofuata. Kwa hiyo hii ni hotuba muhimu na ndiyo inayoweka mwelekeo wa bajeti na hali halisi ya sera za serikali na utekelezaji wake. Sasa jambo moja ambalo limekuwa ni pungufu sana, ili wabunge waweze kujadili hizi hotuba za bajeti, wanahitaji wawe na taarifa, na taarifa muhimu huwa inatolewa katika kitabu kinachoitwa Hali ya Uchumi wa Taifa. Kama nilivyozungumza, Waziri Mkuu hajaeleza hatua za kibajeti zilizochukuliwa isipokuwa kupeleka fedha za mbio za Mwenge. Mkakati wa kuzuia kuenea maambukizi ya virusi vya korona ni kupima na kuwakarantini wenye virusi, kwamba ni lazima tuweze kuongeza upimaji. Kama mtu anapatikana na maradhi haya aweze kuwekwa kwenye karantini. Kuongeza upimaji kunahitaji vifaa. Shirika la Afya Duniani limetusaidia vifaa. Bilionea wa China Jack Ma ametusaidia maski za kinga 100,000, kiti ya vipimo vya virusi vya korona 20,000 na suti za kinga 1,000. Kwa taarifa ya serikali, mpaka sasa watu waliothibitika wana maambukizi ya COVID-19 ni 20. Kati ya hao mmoja amefariki. Inawezekana mpaka sasa Mwenyezi Mungu katuepusha na maambukizi makubwa. Huu ndio wakati mwafaka wa kudhibiti mnyororo wa maambukizi na kwa kuchukua hatua pana na kwa kasi, kuongeza upimaji, kuongeza maabara za kupima, kuwa na mpango mkakati wa dharura wa kukabiliana na ongezeko la maambukizi kama litatokea. Nilitegemea kwamba waziri mkuu angeweza kueleza. Tunashukuru hivi sasa maambukizi bado ni machache. Tuendelee kujitahidi kuhakikisha kwamba maambukizi hayaongezeki kwa hatua hizi. Lakini pia ikiwa kama itatokea itaongezeka, basi mpango wetu mkakati wa tahadhari uko hivi, hasa katika maeneo ambayo yanaweza yakaathirika. Maeneo ambayo na wasiwasi nayo mkubwa ni yale yenye mwingiliano na watu kutoka nje: Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha, kwa kiasi fulani Mwanza na kwa kiasi fulani Dodoma, katika miji yetu mikubwa Tanga. Haya ndio maeneo ambayo tunaweza kusema kwamba hata ule utaratibu wa kupima, pawe na upimaji hata watu ambao wanadhaniwa kwamba labda hawaoneshi dalili yoyote, tuweze kuchukua sampuli za watu kupima. Unaweza kwenda pale mahala ambapo panakusanyika wageni, ukachukua sample ya pale Mlimani Park, pale Mlimani City. Unaweza marke pana mkusanyiko wa watu wengi, ukachukua random sample. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili utasemaje random sample? Sampuli mchanganyiko ambayo unaichukua bila yani ni kitu ambacho katika watu wa Dar es Salaam ukifika mahala ukachukua watu 30 40 kwenda kuwapima bila kusema kwamba ni mtu gani, unachukua tu kusudi sampuli ile ukiipima unaweza ukapata wote tuliwachukua sampuli hii hamna yeyote mwenye virusi vya korona. Unajua kwamba bado katika maeneo yetu haya inaelekea kwamba hatuna tatizo hili. Kwa sababu gani tunasisitiza? Na sisi wengi bado hatujaathirika, kwa sababu kwa hiyo tunadharau sana jambo hili. Nakumbuka kwenye taarifa za habari sio zaidi ya mwezi, Rais wa Marekani Trump alikuwa anadharau kabisa. Alikuwa anasema labda pana mtu mmoja tu hapa, pana watu 15 na itachukua muda mfupi tu hapa patakuwa hamna hata mgonjwa mmoja. Sasa Marekani pana wagonjwa zaidi ya 300,000. Haijapita mwezi wameongezeka kutoka 15, wanaothibitika wana maradhi, wana virusi hivi ni zaidi ya 300,000. China walipostuka wakakuta Wuhan na mji una watu milioni 11, tayari wagonjwa wameshafika 10,000, 20,000, wanaongezeka kila siku mbili tatu, wanakuwa 40,000. Wakabidi wafunge nani jimbo lote, mji wote ulifungwa na jimbo likafungwa, watu wasitoke kusudi kuzuia maambukizi. Sasa sisi tuna bahati hatujafika huko. Sasa hatujafika huko, lakini tusifanye athari tukalidharau hili. Mwanzoni ilikuwa tunafikiria kwamba labda nchi za joto hazitaathirika na maradhi haya, lakini tayari nchi za joto zinaathirika. Tunaomba serikali, jambo hili ni jambo zito. Viongozi wa dini, jambo hili ni jambo zito. Tunamshukuru Mungu mpaka hivi sasa inaelekea maambukizi ndani ya jamii hayajaanza, lakini wataalamu wanavyoeleza, hata ukisoma kwenye tovuti ya WHO Mkurugenzi mkuu wa WHO, Director General, anavyoyaeleza kwamba anawaomba kila nchi isilidharau jambo hili, iweke mipango mkakati ya kuweza kuzuia maradhi haya. Jumuiya ya kimataifa imeanza kuzisaidia nchi kukabiliana na COVID-19. Kwa mfano, nimeona katika tovuti ya Benki ya Dunia, Kenya, Ethiopia na Congo DRC, Jamhuri ya Watu wa Kongo, wamepata msaada wa Benki ya Dunia kukabiliana na maradhi haya. Shirika la Fedha la Kimataifa IMF liko mbioni kukamilisha kutoa misaada ya dharura kukabiliana na athari ya COVID-19 kwa nchi zaidi ya 90. Lakini hakuna taarifa zozote zinazoonyesha Tanzania ina shauku yeyote ya kutafuta misaada hii. Hamna katika kutazama tazama kwenye tovuti, ukisikiliza, ukisoma hotuba ya waziri mkuu, hauoni kuna dalili ya kwamba serikali inatafuta misaada ama inawasiliana na mashirika haya yanayotoa misaada ili tuweze kupata misaada ya kutosha, kwa sababu patakuwa na athari za kiuchumi. Pana athari za kiuchumi, bidhaa zetu bei zitashuka, fedha za kigeni tunazo zipata kutoka kwenye utalii zitayeyuka, na utalii unaingiza fedha za kigeni kuliko hata dhahabu, mapato yanayotokana na utalii kwa fedha za kigeni. Kwa hiyo utajikuta kwamba tuna matatizo. Wakati huu sio wakati wa kujiona tuna mipango ya ndani, tuna fedha za ndani zitafanya kazi. Hapana. Nakumbuka mwaka 1982, wengi mlikuwa mjazaliwa nadhani hapo. 1982 palikuwa na matatizo ya chakula miaka ya 80 yale. Mwalimu Nyerere alisema, bwana, mimi kama hatuna chakula, ikiwa mahindi yako Afrika ya Kusini taenda kuyanunua huko ya Afrika ya Kusini. Na wakati ule tulikuwa hatuna uhusiano na Afrika ya Kusini ya kibaguzi. Anasema lakini kama tuna njaa, hatuna chakula na chakula kiko Afrika ya Kusini, tutaenda kununua chakula huko. Na sisi hata kama tuna mahusiano sio mazuri na baadhi ya mashirika haya, wakati huu sasa ni wakati umefika wa kuweza kujipanga vizuri, tuweze kupata hizi fedha za shirika la fedha za kimataifa za dharura, tuweze kupata fedha za Benki ya Dunia za dharura. Tuzungumze kwa karibu sana na ndugu zetu wa China. Wao wana uzoefu mzuri sana wa kukabiliana na maradhi haya, lakini pia ndio wenye vifaa vya kinga vyote. Uzalishaji mkubwa uko China. Shule zimefungwa, lakini hatujui kuna hatua gani za kuwaelimisha alau baadhi ya watoto kwa njia ya mitandao. Kuna maeneo mengine hata katika miradi hii ya Benki ya Dunia ni pamoja na kuweza kuwezesha utaratibu wa kuweza kutoa elimu kwa kutumia tablets na hivi, kusudi watoto pamoja na kwamba wako majumbani, lakini waweze kuendelea kusoma. Ni kweli kwamba ni watoto wangapi wanaweza kupata tablets hizo, inabidi serikali ichukue hatua. Na pia serikali imefanya juhudi kubwa za kusambaza umeme. Kwa hiyo kuna maeneo mengi hivi sasa hata vijijini yanaweza kuwa na umeme. Ikiwa utachukua hatua, unaweza ukatazama kama watoto wetu hawataenda shule kwa muda mrefu, je, wanawezaje kuendelea kupata elimu? Mambo hayo ukisoma ile hotuba ya waziri mkuu huyaoni kama yamefikiriwa au yanafikiriwa. Pia wakati shule zimefungwa, tungeweza kutumia wakati huu kuhakikisha kwamba mazingira ya shule zetu yanakuwa masafi zaidi, kunakuwa na vyoo, kunakuwa na maji. Labda utaratibu wa sasa wa kunawa Kuhakikisha kwamba hata kwenye shule zetu labda mtoto kabla hajaingia darasani pana ndoo hapo ya maji na sabuni ananawa mikono yake. Wakati huu ndio wa kujiandaa mambo haya mengine kuweza kuboresha mazingira yaliyoko katika shule zote zetu. Namna pekee ya kuzuia jambo hili ni tuyazuie maambukizi yasianze, na njia ya kuweza kuzuia maambukizi yasianze ni kupima, na watu ambao wanaonekana kwamba wamepata virusi hivyo waweze kuwekewa karantini. Sasa kama unapoweka karantini pana matatizo, au unawaweka karantini wataishije? Yote haya yanahitaji yawe yamefikiriwa hivi sasa. Mko nyumbani, mmoja ameugua, ikiwa hatawekwa karantini yule aliyougua, wote mtaugua. Sasa huyo mmoja aliyougua ndio nyumbani kwake ni hapo hapo, atawekwa karantini wapi? Inabidi serikali hivi sasa iweze kuwa imepanga. Unajua kwamba hapa Ilala kama pana maradhi yametokea hayo, tuna sehemu ambayo tayari tumeshaiandaa, tunajua tunaweza tukawapeleka wagonjwa wetu kuweza kuwaweka karantini. Kwa hiyo sisi lazima tujipange kabla mambo hayajaharibika kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Ndugu waandishi wa habari, hili ndio nilikuwa nahitaji kulizungumza na nimesita sana, lakini nikaona hapana. Baada ya kuisoma hotuba ya waziri mkuu, nimeona kwamba kwa kweli bado hatujajipanga ipasavyo kuweza kukabiliana na athari ya maradhi haya ikiwa yataanza kutapakaa, kuweza kuzuia maradhi haya yasitapakae. Kwa hiyo hili ni swala letu sote, ni swala ambalo sote tuweze kushirikiana kuweza kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Nawashukuru, asanteni sana.
This is BMTV online channel.